Assalamu alaikum. Kusoda wana channel malab malab ela hidad ajab ajab mahaware ewaran. Wanku salame. Alhamdulillah.
Satiin.
Sienti. Ena mabia kila ajab ajab.
Waxaa ka dheeli doonaa
Eh? Wanakwenda Donald kwaje?
dalab dalab.
Dalab dalab. Alakbila kila bula bula. Alakbila kalif kalif. Alakbila section section.
Guru Qasim, soo dhawow.
Yes, mahaware. Ewaran.
Alxamdulilah, caafimaadkaaga oo ka qaada Nairobi waa iyo
Alhamdulillah. Caafimaad wa kunsalame. Nairobi wa bashbash, halkuwa bashbash, iyo naglan.
cheki.
Aha.
Leo tunataka manzetu, kuna hii program nafanyanga, tuna plan msanii wedding yake,
Aha. Wedding.
harusi.
Harus, harus wai. Aniga. Ah, bash bash. Bash bash.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Fiiri, marka waxaan rabnaa arooskaaga inaan qorshayno maanta.
In the next, in the next, in the next, in the next, in the next.
Okay, wewe harusi yako unataka ikichelewa sana ifanyike lini?
Mungu akitaka.
Hiyo ni kawaida, Mungu akikuwa But wewe binafsi sasa wewe
Mungu akitujalia. Mimi binafsi unajua ni venye hakuna na glan hakuna.
sa
Sasa unajua kama iko hata kesho tunafanya harusi. Yeah. So ile siku msichana atapatikana, harusi tunayo ama hatuna? Mimi niko na mafans watapanga harusi bana.
Okay.
Yes.
So wewe unasema shida tu ni naglaan naka kikuja wewe
Na glan naga kikuja naga ken akunza harusi. Ah, yes.
isla markiiba kalas.
Ah, kalas. Mbio mbio. And you know now I'm a doctor, so watakuja.
Lakini tuseme wewe usipotia bidii, unajua hawezi kuja tu. Sasa wewe mwaka gani unasema lazima nitie bidii ndo haiwezi?
Kwa kina Bidii ni wapi kwanza? Kwa kina mimi nitaenda kwa kina Bidii, I must make niongee na Bidii ndio tunini.
Okay, sikia, mwaka gani ambao huwezi taka harusi yako ipite?
Aha. Oh, mwaka gani?
Unajua kuna wakati unasema yani nimezeeka manze, lazima
Isipite isipite 2030.
hiyo si ni mbali.
Kulingana mimi kwangu iko sawa. Unajua mimi bunduki yangu marisasi bado haitaisha. So mimi naona kulingana na plans zangu 2030 isipite.
Isipite.
Yes.
Wewe lazima uowe kwanza ndo. Okay. And the next question ni msichana. Msichana unataka atoke upande gani?
Garissa.
Hata wewe msichana.
Garissa. Yes, nataka msichana atoke Garissa.
Yule wako.
Yule mwenye nataka kumuoa nataka atoke mgani?
Yule wako.
Unajua sasa hii unaongea na mtu single sasa hii, unajua hiyo. Unajua right now you are talking with a single doctor and individual chemotherapy doctor. Okay?
Okay.
Sasa hii no girl, no side chick.
So kumaanisha harusi yako itatendeka Garissa?
Inshallah Garissa ama tu tunaweza mpeleka Nyeri, lakini Garissa ndio mzuri, ndio tukule nini girl. Yeah.
Gelib gelo.
Help girl, alafu pia tuende Nyeri tukule mokimo. Yes.
Msichana sasa umesema mzuri atoke Garissa.
Yes, msichana mzuri atoke Garissa ade.
Sasa
So
2030.
ama hata acha tufanye, akipatikana hata kesho anipigie simu tupange before uchaguzi.
Wewe uko hapa kutafuta msichana na tunapanga harusi yako.
Tunapanga harusi, mimi sitafuti msichana. We are planning my wedding, lakini unajua you must plan the wedding when the whole characters are in. Okay?
Okay.
I cannot plan.
But now we are planning from your own perspective, like venye unataka harusi, unataka ikiruka juu budget.
Oh, my own perspective. Budget. Hey. Unajua mimi pale nimetoka. Hiyo harusi tuseme ikienda sana 50,000. Hiyo harusi ikipita hapo, hiyo sana ni anniversary. Okay?
Harusi gani 50K bro? Msichana unajua kumposa ni ngapi?
Mgani?
Yule msichana wa Garissa.
Kumposa ni kwani ni ngapi?
Unaenda kumposa na ngapi?
Kamkono ya siwezi kwa mia ya mkono ya chai. Unajua salimianga mzee na mia, mzee, unaona?
Hapana, haiendangi hivyo. Kule Garissa haiendi hivyo.
Unajua mtanipeleka na rada juu mimi sina rada.
Tutakupeleka na rada safi.
Kuna budget itafika mimi nikose siku ya harusi.
Kuna pesa mtaandika hapo kwa committee.
Sasa unataka kukula ngamia na 50,000 harusi nzima umeplan ya 50,000.
Oh yeah, yenyewe itabidi nimekula vako watu wakikula ngamia. Lakini tukisaidiana na watu wenye wako hapo nje, akina Shatabidhare, akina nani, akina Burale, wote tukisaidiana mafans wangu, sitakosa mali ya kupatia msichana.
Wezi
Siwezi kosa. Watu wako huko nje wananisupport bana.
kabisa.
Si ndio? Ala.
Lakini unajua sasa unafaa kuwe tu na budget yako. Yako ni ngapi?
Ai, mi budget yangu wenyewe, harusi yangu, kila kitu.
Si yako, yani harusi yako unataka like ile
From mahari, from whatever, nini,
everything inclusive budget.
Magari mimi ndo nitalipia zile magari za msafara.
Kila kitu.
Na siendeshi. Mimi nalipa yenye nakuja nayo.
Ukiendesha uende choo.
Hizo zingine, hizo magari zingine mwenye unakuja nayo wanajigharamia.
Haijalishi, lakini
Oh sawa. Wacha hiyo budget tuseme ifike. Hai we hapana, 100,000 ni mingi. Ati 1 million. We hapana wewe. Mimi mfuko wangu tuseme kile Mungu tu atatujalia ndio tutanini tutatoa.
okay.
Lakini mimi sitadanganya ati itatoa 1 million. Hata itafika 100, hata 100K tutajazilia tu.
Okay, unataka harusi itendeke siku gani kwa wiki?
Wacha ikue Monday. Juu watu wengi wako job. Tutapunguza budget ya chakula.
Okay. Na wanafunzi wameenda shule.
Wacha wanafunzi wako shule, watu wako kazi Monday, so budget imepungua. Tunakula tuna familia zote mbili, unaona? So watu hakuna watu wengi.
Okay.
Ni kujipanga kimwanaume kimfuko.
Kabisa. Niko na swali.
Uliza.
Harusi yako. Kuna ile ya kubanjuka usiku hall nini hizo vitu kujibamba nini msanii?
Wewe, ati kubanjuka? After ni kama ni after harusi.
After nikah.
After nikaa kila mtu kwao. Sawa? After nikaa ukionekana kwa hiyo area you are a thug. Okay, and you must be treated like a thug. After nikaa hata chakula mtapewa tu kwa niaba ya wazazi. Otherwise after nikaa mtu asionekane kwa hiyo compound.
Okay.
Yes.
Watu wajipe shughuli.
Kila mtu aende kwake.
Okay, normally inakwanga msichana analetwa kwako usiku saa 5 hivi, saa 6 juu ametoka saloon, amepitia kwao, wamejibamba nini.
Saa 6 usiku ama mchana?
Saa 6 usiku unataka msichana wako uletee saa ngapi?
We, saa 1 ikipita kama yuko kwa nyumba. Saa 1 nikiona news ya saa 1 kama hajafika kwa nyumba, wakae na yeye. Saa 6 ni masaa mlevi kuingia kwa nyumba. Saa 6 ni masaa mlevi kuingia kwa nyumba. Wacha wafanye saa 1 ama saa 2 ikienda sana bana. Sasa saa 6 surely mimi nitakuwa nimelala. Juu mimi ni mtu kulala saa 3, unaona? So harusi tutafanya the next day.
Kuna video tulifanya na Mamila alisema harusi yake anataka Chris Brown akuje, msanii kama Otile Brown akuje.
Ha? Ati nani? Chris Brown.
Otile Brown.
Otile Brown. Hakuja kufanya nini?
Watu wote ni ma Brown.
Wakuja kufanya nini?
Wakuje kuburudisha watu hiyo siku.
Wapi? Oh, nyinyi mko na mchezo. Si mimi ni msanii. Si mimi ni msanii. Niite msanii mwingine kwa harusi yangu. Ule mtu nitaita wa maana sana ni Shatabidhare. Na anakuja kukula pia yeye aende. Si ati anakuja kunini. Ati niite Chris Brown. Wow. Mimi ndio nitajiita. Mimi ndio msanii mwenye nitajiita.
Okay.
Yes.
Kuna pia Umi alisema harusi yake anataka itendeke hoteli kubwa inaitwa Alfajri. Iko hoteli.
Unajua Mama Caleb Hotel? Unajua Mama Caleb Garissa Hotel? Tutajaa hapo. Hivi. Titi ati twende. We. Sijuka hapo tukule ugali matumbo ni nini choma, yani tuchafuliwe vizuri bana.
Okay, tuambie vitu tatu ambavyo harusi yako haiwezi ikakosa.
Harusi yangu vitu tatu vitu zinakaje?
Vitu yani unataka harusi yako isikose hizo vitu tatu.
Isikose vitu, yani vitu natural.
Vitu.
Tuseme hiyo harusi isikose nini sasa? Isikose watu.
Watu ni watu, si vitu.
Oh, watu.
Unajua kuna watu wengine vitu tu. Kuna oh, hiyo harusi. Ai, tuseme isikose. Ai, mimi nimechanganyikiwa bana. Juu hata hiyo harusi sioni kama itafanyika. Sasa ndio ai, nitakwambia.
Okay.
Nikifikiria.
And vitu ambavyo huwa vinatendeka ama vinafanyika kwa harusi ambazo wewe hazikupendezi, ambazo unasema kwamba hiyo ujinga haiwezi letwa kwa harusi yangu.
Mtu hamjuani. Si wa familia yako. Na anataka kupigana na wamama huko wakikula chakula. What kind of a man are you? Unapigana na sufuria huko na hata utujuani. Hiyo ndio kitu sipendi, watu kupigana hapo na hata mjuani juu ya chakula. Kitu kingine, hao watu wanakuja amevalia suti ya pesa mingi kuliko bwana harusi. Hiyo ni madharau gani hiyo?
Utaki?
Unavaa nguo kali na mimi ndo naoa. Kwa hiyo kwani ndo naolewa? Mimi ndo naoa, unavaa Are you the one who is getting married?
Are you?
Didn't he? Isn't me who am I getting married? Does he?
Okay.
Yes. So usivae nguo kali kuliko yangu. Alafu kuna mademu wengine siku za kawaida si warembo. Lakini siku mimi naoa ndio wanakuwa warembo.
Wanajaribu.
Mpaka nachanganyikiwa, unaona? Hiyo tabia tuache bana. Kama wewe ni mrembo, kuwa mrembo throughout. Si unakuwa mrembo siku yenye mimi nataka kuoa alafu Yeah.
Kabisa. Okay, swali la mwisho.
Yes.
Na wale wasichana ambao wanaweza kuwa maybe walikuwa wanataka wewe ama walikuwa na hisia fulani na wewe, but sahii wakiona hii video wanaweza kuwa turned off juu hawezi penda harusi yao iweze kutendeka hivyo kama yako venye una plan, ungependa kuambia nini?
Ai, mwenye atabambika na yangu akuje. Kama yangu haijakufurahisha nenda ujenge yako huko kwenu. Harusi si ni yangu. Kwa unataka kunipangia harusi yangu. Wewe ukitaka ukiona yangu ina bo, utatoka hapo kando upange harusi yako kando. Alafu ukuje sasa.
Una imani kwamba kuna bibi atakuja kuchangamkia kitu kama hiyo?
Lakini unajua mambo ya kifamilia tunafichanga, unaona? So hata hapa nikiongea siko serious vile, utafanya nikose bibi, siko serious vile. Bibi akijitokeza tutaongea kando tupange. Unajua sasa taka pesa niseme niko na hii budget, alafu nikidnapiwe bure, unaona? Lazima ujipange ki psychology. Kininja.
Okay. Sasa kwa hiyo kininja, budget yako ni?
Ka 150,000.
Umeongeza 50.
Ongeza kabisa. Na hiyo sitaki watu wajue, sitaki kukidnapiwa siku ya harusi.
Wacha nikwambie, ndugu yangu yule tunaishi naye, unamjua, usimtaje, harusi yake ilikuwa 1.7. 1.7 M.
Kwani alioa mwanasiasa? 1 point?
1.7 M.
Uwe kitu ya 1.5 million alafu uzame usiku.
Na hakujenga usiku, hakujenga kwake nini, ilikuwa rent.
Just rent.
Nyumba ya kurentisha nini.
Nyumba ya kurentisha 1.5 million.
Hiyo tu ilitumika siku ya harusi.
Hivyo tu. Oh, kibor. Alafu ni hivyo sasa mpaka sasa yako hivyo.
Alafu washaoana sasa wako sawa, alhamdulillah. Wako na mtoto.
Mashallah, mashallah, hata sisi tutakuwa sawa. Hiyo 150 iko sawa. Yaani ona sana nimesema nitaongeza sasa. Hiyo budget yangu najua itakuwa sawa. So mule mwenye ako hapo nje akiniona, mwambie nidungie sawa, utawekea namba yangu hapo hivi ndio tupange budget. Unajua two are better than one. Hiyo ni budget yangu.
Kabisa.
So huyo hajapanga yake. Unaona? So huyo bibi akipanga yake tutaorganize zote plus zikwe pamo.
Bibi inaweza kuja 300.
Ni sawa. Bibi saa akipanga yake kando hivyo na mimi nipange yangu. Mimi najua nimesema kulingana na uwezo wangu. Sasa hiyo nimekopa kina Farhana kina Shatani ka 50 ka demand hizo nipeka 20,000 hapo. Nafaa kuwa wiki.
Swali la mwisho.
Yes, uliza.
Unataka kuambia nini wale wote watu ambao huwa pengine wanataka kufunga ndoa mwaka huu?
2021. Ah, wa nyi fungeni tu. Nyi duini hivi. Nyi kama mshajipanga. Well, you just go on and just close. Yeah, be together and muzane. Mi 2050, 20, nimesema 2030, 2030 iko mbali bana.
2050.
Nitakuwa nimejipanga vizuri. Yes.
Shukran za dhati kwako inoo soo gasheen garab garab.
Taas mahore warana nabadgelyo.
Waxaa is arkaynaa.
Osarkina channel koza koda. Channel kena kosoda malab malab.
Waxaa is arkaynaa berri.
Beri ayani sarkeina nabadgelyo.
Sax. Nabadgelyo.
Ah.